Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Wewe ni mwanamuziki ambaye uko chini ya uongozi wa Grandpa. Unaweza ukafanya nyimbo chini ya uongozi wa label nyingine?
Kwanza hiyo story ya studio mimi nimekataa. Mi ni msanii wa Kenya, mi si msanii wa Grandpa. Sijaisema hiyo mahali, but yani mi ni msanii wa Kenya. Naweza fanya ngoma anywhere. Naweza fanya ngoma Pacho, naweza fanya ngoma Europa, naweza fanya ngoma anywhere. Na nataka kushan sana hiyo kitu ya watu kupush stable sana, zina overpower brand ya wasanii na zina overpower art ya wasanii. So mi personally naweza fanya mziki anywhere na naweza ambia wasanii wote huko. Kuna wasanii wengi nasikia wana mavaskali lakini ile chorus hawaipati vile inafaa. Feel free nipigie simu, ni contact Instagram, DM, tuma message WhatsApp, ndakuja nikuweke chorus kali na uweke mavasi zako noma na tuendelee na kazi. So niko open to collab na nawaambia kitu moja, niko on fire. Sasa hii niko on fire.
Unamaanisha nini ukisema chorus zao huwa ni mbovu?
Chorus inafaa kukua direct sing along. So naweza tu kusema yani mimi najiamini sana, niko na hiyo kitu ya hit factor when it comes to choruses, kwa sababu ukisikia hata dawa ya moto ni moto. Yani hiyo ni saying imekuanga, hakuna mtu amewahi kuiweka kwa chorus.
Ni tatizo lipi ambalo lipo kati yako na Shida Mbili?
Hakuna tatizo. Yani mimi na Visita tuko tight sana, yani I think yeye ndio mimi nikaambiwa nichague producer na yeye hata forever ni yeye. So yani hata Visita tukiwa maybe hatuko same stable, maybe baadaye ni mtu naweza pigia simu nimwambie kuja mahali fulani fulani, niko na studio fulani, nimetengeneza beat ni produce. Visita na mimi ni kama Dre na Eminem, Dr. Dre na Eminem. Yani whatever happens, hata nikienda kurekod wapi, yani wewe uli hold a special place kwa maisha yangu ya kimuziki.
Hizi nyimbo tatu ambazo unasema kwamba zipo tayari kutoka mwaka huu, moja ambayo umesema itatoka hata huu mwezi wa pili utakuwa umekamilika. Umezirekodia pale Grandpa?
Nilifanya album Grandpa last year, album nzima, lakini hatuja release. So naweza sema hizo mziki zimetoka huko, na lakini naweza ambia tu kitu moja, say we must stand out as brands. Yani kama wewe ni msanii, kuwa msanii, yani na uchukulie kama biashara. So mziki zangu zenye zinakuja baadaye aba February, March, April, most of them zitakuwa zinatoka Grandpa. Baada ya hapo ni any producer mwenye na feel naweza work na yeye. Nikiona maybe Ulopa anaweza nipatia Kenya nataka, nitafanya naye mziki. Nikiona Musyoka, nikiona Clemo, nikiona Sedo anaweza nifanyia ngoma kali, nafanya naye. So mimi sasa nimemwachia tu Mungu, yani whatever happens, yani ndio hivyo yani.
Kuna tatizo lote kati ya wewe na Rafiga?
Siwezi zungumzia hiyo sasa, siwezi declare anything sasa. Yani bado tuko in talks na sijui eventually iko vipi.
Kwa hiyo unamaanisha labda kulikuwepo na jambo fulani ambalo lilitokea ambalo sasa kwa sasa labda bado mnalizungumzia ndio labda mpate uamuzi ama ile final decision vile.
Hapo sawa. Yani sasa umeipata. Hata wewe umeiweka vizuri, hata yani sasa umeipata. We are still in talks, tujue kazi itaendelea vipi. Ama hata pengine contract yangu ndio imeisha, unajua huwezi jua yani.
Thank you so much my brother Kenrazy. God bless you.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Lock.